Nimeambiwa naitwa Wanami Wamboka. Mimi ni mbunge wa Bumula. Bumula iko Bungoma County. Nimefika hapa leo kusimama na ndugu yangu Obadia. Ilikuwa rahisi sana kwa mimi kuitikia wito wakati Obadia aliniambia tunaenda kuchangia wamama wajane. Hata katika Biblia inaheshimu wajane na mayatima. Sasa tumekuja hapa kwa heshima yenu kumchangia hela. Niwashukuru kwa kumchagua huyu ndugu yangu Obadia. Watu wa Bomachoge mlipiga ndipo. Kijana msomi, shupavu, hata akisimama wewe mwenyewe unajisikia tu mambo sawa sawa. Unajua kule bunge ya Kenya tuko wabunge wengi 349, lakini wale wanatambulika top 10, Obadia ni mmoja wao. Asanteni sana kina mama, asanteni sana. Na kwa Obadia kufikiria kuweka kikao kama hiki inamaanisha ndani ya roho yake muko. Ameamua kujinyima, ameamua kusimama na wajane kama nyinyi. Angesema tumpe hizi hela aende holiday ng'ambo. Jameni, tukifika 2027 ninamuomba huyo Obadia amechukua ile barabara ngumu ya kusimama na wananchi. Kama Obadia angekuwa mtu hivi hivi, angekuwa sasa anatembea na wale watu wengine akisema maneno ya uongo katika watu wetu wa Kenya. Watu wa Borabu, Bomachoge, tafadhali wamama, tunamuomba kwa heshima zote, ikifika 2027 msimame na huyu kijana. Pesa itakuja kumwagwa hapa sana kujaribu kumtoa yeye. Wamama, unajua kura ya mama tunajua ni kura sure bet. Msimame na ndugu yangu Obadia. Pili, katika demokrasia yoyote kuna serikali na kuna upinzani. Sisi tulienda kwa kura 2022. Mimi ni mwanachama wa chama cha DAP, ikiwa ndani ya Azimio. Sisi ndio wale mayatima wa baba Raila Amolo Odinga, na baba alitufunza wakati serikali inadhulumu watu lazima msimame na wananchi. Sasa sisi tunaambia serikali, sisi tunafanya majukumu yetu ya kidemokrasia ku point out where the government is going wrong. Hiyo ni haki yetu. Wawache feelings. We are doing that which is in the constitution. Watu wa Bomachoge, kama hamungekuwa na watu wanaongea Kenya hii, hao watu wangemfikisha vidole mpaka kwa macho. Sasa sisi tunaambia serikali kuongea, tutaongea. Kutembelea watu, tutatembelea watu. Kutoa maoni yetu, tutatoa. Kukosoa, tutakosoa. Mkiona wale watu wako hapa, ni wale watu wako serious peke yao. Tukiongozwa na ndugu yetu seneta ambaye hatingiziki, seneta wa power, seneta ambaye haogopi kusimama na wananchi, anaitwa Edwin. Sisi tumeamua tutatembea pamoja kutetea wananchi wa Kenya. Mambo mengi yanafanyika hii Kenya. Tunaambiwa mambo ya affordable housing. Hapa Kisii hatutaki affordable housing. Tunataka affordable education. Tunataka affordable health care. Hii maneno ya SHA sasa imekuwa kizungumkuti, haifanyi. Badala ya serikali kutembea kujenga manyumba manyumba manyumba, sisi hatutaki hiyo maneno. Patie hawa kina mama wajane, wapatie afya inayofaa. NHIF ilikuwa shilingi 500 peke yake. Sasa saa hii ni ulipe shilingi 6,000 na ulipe yote. Ole wako ukuwe mgonjwa, ukifika hospitali unaambiwa hapa SHA ilifungwa, SHA ilifungwa.
SHA ilifungwa, watu wetu wanakufa, na lazima tuseme haya maneno, lazima tuseme. Mnataka tunyamaze ama tuendelee kusema? Sahi education system ya Kenya, Mwai Kibaki alitupatia free primary education. Uhuru Kenyatta, rafiki yetu rais mstaafu, akatuletea free day secondary education. Sasa hiyo maneno yote imeenda kando, imeenda. Ukiwa na mtoto shule, pesa ya capitation haitumwi, lakini wakati 104 billion inatakikana kwa mtandao wa SHA inapatikana. Wakati 45 billion inatakikana kuweka bond ya Talanta Stadium inapatikana. Na ukijiuliza kati ya masomo na stadium, nyinyi mnataka nini? Mnataka nini? Strong priorities. Kati ya masomo na afya, watu wa Borabu Bomachoge, mnataka nini? Basi sisi tunataka afya, hatutaki stadium. Sisi tunataka masomo, hatutaki affordable housing. We want affordable healthcare, we want affordable education. Na sisi tumeamua hawa waheshimiwa tuko hapa. Mimi singetoka Bumula, Bungoma kukuja hapa kama sio mapenzi ya Obadia na nyinyi watu wetu. Tafadhali, tunataka kusukuma hii gurudumu. Mapambano sasa bado yanaanza. Ndugu yangu Sifuna, dada yangu wa Mshomba, Kimilu, mzee mwenyewe komishona, ndugu yangu kutoka Hamisi Oundo, Kibagendi mwenyewe, msikufe roho na tusiachane. Siku tutakosa kuongea, mjue nyinyi mumekwisha. Mnataka tuendelee ama tunyamaze? Wale wanasema endelea, beba mkono, beba mkono, beba mkono. Wakati wa mapambano ndio sasa unataka kuanza. Kama kuna mtu alifikiria atatutisha, haya maneno sasa imeanza. Uongo una mwisho. Kama kuna ile njia najua iko na mwisho wa haraka, ni uongo. Tukutaneni 2027, mtuletee kijana yetu Kibagendi. Hapana, Obadia. Unajua mimi Kibagendi na Obadia na huyo Clive, sisi wote tunacheza mpira katika bunge ya Kenya. Asanteni sana, tuendelee kufanyia kazi pamoja. Pia mimi niliambia mama naenda kuona wamama wajane, kaniambia nilete kakitu. Mko tayari kupokea?
Echinchibeti chingiya gaki abanto ba Nyasaye.
Mimi nimewabebea 200,000.
Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, tuendelee tusiendelee? Ere buya bose ere bobe? Mbuya mono sana, mbuya mono sana. Bwata chibesi. Atakayefuata DJ, tafadhali weka muziki ya kumsindikiza ni ndugu yangu Patrick Makau ambaye pia ni commissioner wa Kenya. Baba wa Maboko.
Haya, haya, mbuya mono ababoraka buya, ababoraka buya. Mheshimiwa Obadia Birongo Barongo, Mheshimiwa Sifuna kiongozi wetu, Mheshimiwa Mshomba, Mheshimiwa Caleb, Mheshimiwa Wamboka Simba Kibagendi, Mheshimiwa Kimilu, viongozi, mama ambaye ni the only MCA hapa, Viongozi wa Kisii ambao nyinyi nyote mko hapa na wamama wa maana sana wa Kisii. Leo niko na furaha kusimama hapa nikisema mimi ni mtoto wa yatima. Mama yangu pia alipoteza mzee wake ambaye ni baba yangu miaka kama 10 iliyopita. Ana bahati bwanake alikufa kama mtoto wake bado ni MP. Kwa hivyo pengine hakuwa na bahati kama nyinyi, na mimi naelewa changamoto ya kina wajane vile iko. Na leo hii nataka nimshukuru Mheshimiwa Obadia kwa kuona ni vyema kutualika sisi waheshimiwa tutembee na yeye hapa. Mimi naitwa Patrick Makau King'ola, mheshimiwa kutoka Machakos County, Mavoko kule Mlolongo Athi River. Niseme constituency yangu imejaa Wakisii tupu, wote wamenituma salamu. Hata kuna mmoja anafanya kwa ofisi yangu anaitwa Alice Kwamboka, ameniambia sister yake hapa anaitwa Owigo Esther, ako hapa karibu, nimsalimie. Na niseme vile tumetembea hivi, mimi mwenyewe nimeangalia nikaona vile ndugu zangu kina Sifuna, kina Mshomba na kina Caleb wameshikilia gurudumu ya kuzindikisha Wakenya wapewe services na tuone value of our money. Nikasema mimi ndatembea na Obadia Kibagendi, Sifuna wa Mshomba na hao wengine mpaka kina Babu, tuambie Bwana Ruto, a time has come when the youth of this nation must speak. Ni lazima tumwelezee kwamba sasa wakati umepita. Na mimi niwaulize hapa Kisii, watoto wenu wanapata pesa university? Watoto wenu wanapata capitation primary? Nyinyi mnalipwa pesa ya chai, mnalipwa pesa ya kahawa na mnatoa ushuru, na kwani pesa inaenda wapi? Nimesikia mmejengewa nyumba za bure, mmepewa hizo nyumba, lakini mbona hapa nimesikia wengine wakisema Matiang'i asishikane na Kalonzo? Unataka Matiang'i ashikane na Kalonzo tuondoe Kasongo katika mamlaka? Unasema Matiang'i na Kalonzo washikane? Wangapi mnasema hivi? Nione hapa, Matiang'i na Kalonzo, Matiang'i na Kalonzo, Matiang'i na Kalonzo. Sasa nyinyi wa Kisii mbarikiwa sana, muko na vijana ambao wanaongeanga, na kwanza ukisikiza sauti ya Mkisii akiongea, mimi nasikianga hii sauti ya Mkisii. Wakisii wanaongeanga tu very romantically, inakikuteba ambiori nami, you know, yaani muko na watu ambao wako na lugha wanaweza tembea Kenya wakisema mnataka kuwa na urais na ikuja hapa nyumbani. Nyinyi mshaionja urais mkasikia vile iko tamu? Na mbona mko na mtoto hapa amesimama anataka kuwa rais, na mimi naona wengine, nimesikia mtu wa ABC amesema hata mjajiandikisha kura. Mandugu zangu, mtajiandikisha kura mpaka tupeleke huyu mtu nyumbani. Unaniambia sasa mimi nitembee na kina Sifuna na kina Mshomba tuende kila mahali? Umeniambia nishike huu marongo mpaka tutembee kabisa. Na nyinyi mjue huyu sio kijana. Pale mbunge ile mmeambiwa mimi ni commissioner, na nimeona ni kijana barubaru sana. My friend, you are going places. Na kama umebariki hawa wamama, hawa ndio wenye baraka. Mimi nakuambia leo hii ukishikana na hawa wakakupatia kura, kura yao ni hiyo ya mwisho. Si nataka kumwambia Ruto sasa kila mahali akitembea ni kupeana pesa, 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 pesa. We don't want cash money, we want services. Tunataka watoto wetu waandikwe, waalimu waandikwe, JSS waandikwe, watoto wetu wakienda polisi waandikwe, wakienda KDF waandikwe, watoto wetu wanaweza fanya kazi. Hatutaki hii maneno watoto kupewa certificate ama barua ati waende wakaripoti huko training school. A time has come when Kenyans must now speak. Pia nataka nimshukuru mheshimiwa hapa Kisii, ameenda mbunge na akasema sisi wabunge ambao jana nimeona wabunge wengine wanapiga makofi, ili hali sheria ya Kenya inasema rais anapoongea anatakiwa asikizwe kwa kimya, na wale waliongea wakasema two term.
Je, sisi tungesimama tuseme one term? Je, sisi tungesimama tuseme one term? Tungetolewa nje? Nataka niseme in future, if rules, traditions of parliament must be observed, then if the president is addressing the house, everybody must be in silence. We are not supposed to enda pale kuanza kuonyeshana how puppets we are. Parliament is supposed to be independent, and we cannot be celebrating that what is not good for Kenyans. We cannot celebrate when we know very well SHA inafanya kazi, iko inafanya, lakini tunataka ifanye kwa mtaratibu na utaratibu ambao unaeleweka. Mnanielewa watu wa Kisii? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, nimewapenda sana. Nakumbuka Nyachae alikuwa anasema watu wengi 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 sana. Kwa hivyo pia kule zikuwe mingi mingi sana. Alafu nikirudi niambie Kalonzo, mliniambia mtaambia Matiang'i washikane wafanye kazi pamoja, ipeleke hiyo usukani, nitumane hiyo kitu iende ifike huko Ukambani, na tuwakaribishe huko Ukambani. Na hata pia nyinyi Wakisii wazuri, mumeoa wasichana wetu wengi sana hapa, na mimi leo hapa sitoki hivyo. Basi hayo mengi na hayo machache, nataka pia mimi kwa hao wajane ambao ni marafiki wa mama yangu, natoa shilingi 100,000 yangu, na kwa sababu mumesema Kalonzo pia asikie, pia Kalonzo na yeye anatoa 100,000.
Wangapi mnampatia Patrick Makau salamu apelekee watu wetu wazuri wa Mavoko? Mheshimiwa Patrick, nashukuru sana kwa mchango huu wa presidential candidate Stephen Kalonzo Musyoka, shilingi 100,000 na pamoja na mchango wako kwa niaba ya watu wenyu wa shilingi 100,000. Moiririatere, tuendelee tusiendelee? Elebuya bozele bobe. Mbiamono, mbiamono, mbiamono. Atakayekuja kuongea sasa ni ndugu yangu Kijana Power, atakuja kuambia kama kufikia leo amekutana na Rais Ruto, mbunge wa Saboti Caleb Amisi.
Iriata bang'ina abanyasauri iriata abakungu abugusha abageni ngotembuya abugusha abageni ngotembuya basumbuiriata ngotembuya mono baba.
Mbiamono, mbiamono, mbiamono. Moyo kwa wale kwele tena ma.
Yaranyagende gakiri
Haya, wamama we, nisalimieni kwa hewa wamama we. Bwana Yesu asifiwe. Wamama tibim, wamama ria, wazee kukukukuku. Naona mmeiva huku. Sasa mimi naitwa Caleb Amisi Luyai, kijana power. Mimi ndio ule sijawahi kutana na William Samoei Ruto, na sipendi nikutane na yeye. Tusikutane tena. Nishikilie hapo. Wangapi wanasema nishikilie hapo, nishikilie hapo? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema one time, one time, William Ruto, one time, one time? Asante sana Bomachoge Borabu, nawaletea salamu kutoka Trans Nzoia. Mimi nikiwa mbunge wa Saboti naishi na Wakisii kule Saboti, na hao wote wananipigia kura. Wamesema nikifika hapa niwasalimie. Mumesalimika? Wangapi wamepokea salamu za Wakisii kutoka Trans Nzoia? Hata saa hii wakati naongea wanatazama runinga, wanawaona. Sasa ucheke vizuri, ufurahie. Nikisema Ruto one term, unashangilia. Wakisii wenzako wa Trans Nzoia wanataka waone mama zao wamefurahia hapa. Muko tayari? Waonyeshe meno waone kwanza. Asante sana Mheshimiwa Barongo. Mnasema watoke. Mheshimiwa Barongo amenikaribisha hapa. Mimi ni rafiki wake mkubwa. Tumekuwa na yeye bunge, tuko kwa chama moja cha ODM. Na pia juzi amekuja graduation yangu nikifanya masters. Nikaangalia tabia yake, nikamuuliza, hii si tabia ya mheshimiwa. You are too upright to be a politician. Nikashangaa kijana msafi, hii bunge si kawaida kupata watu wasafi kama hao. Sawa sawa. Wakati nilimuuliza maswali akaniambia yeye kama mimi karibu aende Starehe Boys, ndio maana tabia yake ni kama tabia ya Starehe Boys. Watu wa Bomachoge Borabu, hamukukosea. Nataka mshikilie huyu kijana kwa sababu the future belongs to the young leaders. Huyu ndiye atakuja kukomboa. Kijana msafi, ana vitina, ana mambo mengi, achukui rushwa, hataki Ruto, ameshikilia chama, ameshikilia watu wake, analinda wajane. Mimi ile Barongo, ile kitu imenifurahisha ni kuleta wajane. Yaani umeangalia wazee, ukaangalia wanabiashara, ukaangalia walimu, ukaangalia wajane. Mimi niwaambie story kidogo. Mimi nilizaliwa kama baba amekufa. Nilizaliwa miezi 2 kama baba tayari amekufa. Baada ya miezi 6 mama akakufa. Sasa mimi ni ule naitwa yatima. Na Biblia inasema the orphans and the widows belong to God. Sasa mayatima ambao wamefika hapa, wale wote wajane, yatima mwenzenyu ndio huyu amewasili, hamtawachwa kamwe. Tutashikana mikono hadi tupate ufalme. Muko tayari? Na huyu Barongo tumekuwa na yeye hadi kwa vita. Wakiamua, wakati Sifuna alitupigia filimbi, twende tupiganie watu na tuvae sufuria, huyu ndiye alikuwa mstari wa mbele. Sasa mimi nashangaa, sisi watu ambaye tuliamini Baba Raila Amolo Odinga, huyu kijana alikuwa mmoja wao. Baba akisema right, anaenda right. Akisema left, anaenda left. Na hapa Kisii, wakati tulienda demonstration, ukiangalia kwa TV unaona Migori inawaka, unaona Kisii inawaka, unaona Kisumu inawaka, unaona Kakamega, Trans Nzoia. Mimi ndio nilikuwa nawasha Trans Nzoia. Unaangalia Mombasa inawaka. Hatukuwa tunawasha ndio tuimbe two term. Hatukuwa tunaenda kwa street kudemonstrate. Kama haja yetu ilikuwa tuunge William Samoei mkono, haki walai, hatukuwa na nafasi ya kwenda kwa street. We should not have wasted our time to go to the street if our purpose was to join William Ruto to his government.
Na kuna watu ambao wamezingira huyu kijana wetu Edwin Sifuna. Si mnamuona? Mnamuona Sifuna? Kuna watu kwa chama cha ODM. Nataka niwaambie, I'm the only person who can say this. Wengine ni waoga. Kuna watu wamezunguka huyu kijana yetu Edwin Sifuna kule kwa ODM. Ati wanasema ati baba kabla ya kukufa aliwaambia amewawacha kwa broad base. Si mmeona hao watu? Mmewaona? I want to tell them, hakuna mtu ambaye anajua kile kitu Raila Amolo alisikizana nacho akiwa na William Ruto. It is only William Ruto and Raila Odinga who knows what they agreed. Wengine walikuwa wapenzi watazamaji. Sasa hawa wapenzi watazamaji, nataka niwaambie, na hatuna uoga. Tukiongea wanasema watatufukuza kwa chama. Wanataka kutoa Sifuna kwa chama. It is only Baba who understands broad-based, not any other person in this country. It is only Baba who knew when broad-based was sick and when to take broad-based to the hospital. It is only Baba who knows when to give malaria queen to broad-based. Ule mtu alijua kupea malaria queen kwa broad-based alikuwa ni Raila Amolo Odinga. Na ule alijua kama broad-based ni mgonjwa alikuwa Raila Odinga. Na ule alijua which type of injection to give broad-based was Raila Odinga. And the person who knew when to take broad-based to theater for operation was Raila Odinga. Hawa wengine walikuwa wapenzi watazamaji. Mambo ya kuja kuambia watu wa ODM waingie kwa broad base, hiyo msahau. And you should not say, msiwaambie wanachama wa ODM ya kwamba ati tuko kwa broad base until 2027. Hii sio mara ya kwanza baba kuingia kwa serikali. Raila aliingia kwa serikali ya Moi na alitoka kwa hiyo serikali one year to the election. Raila aliingia kwa serikali ya Kibaki through coalition, nusu mkate. Alitoka hakutoka? Alitoka hakutoka? Raila aliingia kwa serikali ya Uhuru na alikuwa atoke, lakini Uhuru akamwambia atamwekea serikali imuibie kura awe rais. Alikuwa hakukuwa? Alikuwa hakukuwa? Raila is not the first time he joined the government, but he joined the government to live one year to the election. William Ruto cannot be different. Serikali ya Ruto haiwezi kuwa tofauti. Sisi watu ambao tuliongea na Raila alituambia tarehe 9 mwezi wa 3 2026 ndio ilikuwa siku ya mwisho kuungana na William Samoei Ruto. And we are here to tell the people of ODM, tarehe 9 mwezi wa 3 2026, mwaka ujayo, prepare for state of emergency in the party to relieve you out of Ruto's government. That is the last time we were supposed to be with William Ruto. Hamwezi kutuambia ati tungoje 2027. 2027 na SHA inaharibika. 2027 na wanafunzi wako nyumbani. Ati 2027 na vijana wanapigwa risasi. Tunyamaze tusiongee? Tunyamaze tusiongee? We are not going to be in broad base until 2027 when our people are being killed. We are not going to be in broad base until 27 when SHA is not working. We are not going to be in broad base until 2027 when the education system is collapsed. And we are not shy. This country will not be liberated by cowards, centrists, moderates, and fence sitters. This country will be liberated by strong men and women with character, charisma, enthusiasm, and the audacity to challenge the status quo. Kama umejua kizungu sema amen. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee?
Wangapi wako tayari kutuunga mkono kwa hii safari? Wamatoke, muko tayari? Muko tayari? Wako kama tayari, sema amen, tuone kwa mkono. Wangapi wanasema William Ruto nyumbani, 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 nyumbani? Kama unasema William Ruto, beba mkono akuone yeye mwenyewe uso kwa uso, umwambie unaenda nyumbani, upende usipende, muonyeshe kidole, muonyeshe kidole, anaenda endi, anaenda endi, anaenda endi. Edwin Sifuna, you are a senior leader in the Senate. You know the standing orders. This is the first time a president is using the State of the Nation address to launch a manifesto for his re-election. Haijawahi fanyika. A State of the Nation ni kusema yale mambo serikali imetimiza. Huyu jamaa anatumia kikao ya wabunge to launch his campaign, na kuna wabunge hapo ndani wanampigia shangwe. How those people were hired to launch a manifesto for re-election. That was not the State of the Nation address. We demand a new State of the Nation address that is constitutional, that is stands for the people, that knows what State of the Nation stands for. This is the first State of the Nation in the history of mankind to be used to launch a manifesto for the re-election of a failed president. Huyu jamaa aende asiende? Aende asiende? William Ruto, you are going to be an example of one-term president. Rais wa Kenya wote kama hata perform, kila rais ambaye atachaguliwa Kenya hii kuanzia kwa William Ruto atakuwa anaenda kipindi cha muhula wa kwanza unless he performs. Atakuwa anaenda muhula mmoja unless he performs. You are going to be the example of first term president from now onward. William Ruto aende asiende? Aende asiende? Wangapi wamechoka na hii serikali? Tuone kwa mkono. Mko tayari? Mko tayari? Kisii fire! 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 Mimi nitatoa shilingi zangu 300,000.
Abang'ina iririata
Baraririata buya.
chibesa chire chibesa irenga mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Na kama kawaida abantu baminto ekere nkobatei mogorokia maboko erinde toyo amakwanirira abantu basobo monkorere igo teko babuya mwabere tayari. Haya, Mheshimiwa Caleb, ujumbe wako umefika. Wananchi wetu wanakupenda na wanataka kukupatia salamu upelekee watu wa Saboti. Barenga ng'orokia soka boko. Oh, abantu bami obong'aini obu mweta netino obong'aini. Ogendera bona igo mpaka tokore ndoche ng'a engencho mokongendi nengencho ere endonge. Sasa nataka nikaribishe ndugu yetu wa hapa nyumbani, omwana ominto momanyete egasi agokora, momanyete chisegi abekeire, momanyete buna eserikali ekomorigereria, lakini nomomura omoremu otari kogoseka, omomura omoremu otari koriera nchoketi.
Yesu, Yesu, Baba. Uchoke kwa ine ndio moigote taba ndio kurira. Uchoke kwa ine ndio moigote taba ndio kurira. Abangina baito moiri byate, abangina baito moiri byate, abangina baito nai mwato, abangina baito moiri byate. Baba, Yesu, Yesu, iya tabangina. Uchoke kwa ine ndio moigote taba ndio
Abantu baminto mbuya more, aba bachoga bambuya more, igabori mbuya more, mogogete ntokoratuoma rimo momaete gotuoma kinkobona barongo tuoma mwateba naki tari boigo barongo tuoma, barongo tuoma batuome tari boigo nekia Matiang'i rende tari boigo twakango Matiang'i tuoma, Matiang'i tuoma, tuoma Ruto tuoma buno omogongo Matiang'i tuoma, Matiang'i tuoma, tuoma Ruto tuoma bune ebirenge ere byose ere bobe togotera naende rimo aye ndugu yane
Mbuya omujumbe ng'aribaga rike ribaga risini abantu baminto abamoteneine rogoraria omugaso gaki ochire bono siko gocha ange mataga erinde morore Sifuna no arega naba bande moikaranste moteneine egari iga siko gocha nonya abang'ina buna moikaranste bono karuo siko gocha getiga ndocha babaga motigete abantu barabese gokagang'a banto mbanchete getieke siko gocha ebitamasebi moichori kabisa erinda abageni neri bakorora ng'a ense egetacha ense etacha ere buya gose ere bobe.
basuke gocha aya
Mbuya mono sana.
iga baraikaransa naende totuome rimo tari boigo ntogotuoma naende aya ikaransa bono toikaranse toikaranse haya
Mbuya mono, mbuya mono bari bono bari mwakwa maga ari ensinyo bari mokare Kenya pi nchugocha geti mbuya mono sana.
asante. Haya haya asante. Ntogotuoma naende rimo tomanye gotaka ntogotuoma Sifuna tuoma, Sifuna tuoma, tuoma Ruto omorusia maino Sifuna tuoma, Sifuna tuoma, tuoma Ruto omobuno omogongo tekobwenera tekobwenera naende nkoro ginkobori ime nime naki mokoiraneria ime sawa sawa ime nime ime nime imasetebe imasetebe. Asanteni sana ina abantu abaya bono igontaete gotena mbuya mono naende mbuya mono endugu yane Barongo, mimi ni ndugu yako, tumeingia bunge pamoja na tumetembea pamoja na hawa wajumbe ambao wamekuwa kabla sisi tuingie, mjumbe Patrick, mjumbe Undo, mama ambaye tunatembea na yeye wa Mshomba, wametufunza kwamba sisi tuingie bunge na tusiweze kuwa vibaraka wa serikali, na tukaungana na ndugu zetu ambaye ni Sifuna, Kimilu, Caleb Amisi, Jack Wamboka na hata Babu Owino na Clive Gisairo. Sisi tunatembea pamoja tuweze kukomboa nchi yetu. Inega ingia gosenembe. Leo tumekuja hapa kutafuta hela kidogo ya wajane. Mimi vile mnaniona hivi, mimi nimelelewa na mzazi mmoja ambaye ni mama yangu. Kwa hivyo wakati ndugu yangu aliniambia tuje hapa kuchangia kina mama, mimi nilikimbia ili tuweze kufanya mchango, kina mama wapate hela ya kuweza kufanya biashara. Mboronge osembobe. Pia tumekuja kumpigia ndugu yetu Barongo, na mimi ningetaka kumwambia ndugu yangu Obadia, endugu yane Obadia, ntegerere Obadia, ekero geke tiga goikaransa iga beka chinyonga chionsi ekero goikaransa oike Tariboigo tagochibeka chionsi ekerogo aikaransa aike tekobwenera baminto ere buya gose ere bobe. Aye ndugu ekerogo eke nekiao tata kore egasi abanto aba mbagwanchete aba bande bakonya gocha nabarobwo ntaete mbatebi iga mwensi nabaya ninchumo mosindigise 2032 oyo gagocha koba deputy governor ya Anthony Kibagendi. Tariboigo ninche gavana ere deputy aba machoge obogavana motagete moroche monyare tinkobatuma tariboigo tobeka namo. Mimi ningeomba hiki kikundi chetu tushikane pamoja, tushikane kama Mokimo, tuwe pamoja, tutembee pamoja. Ndio hii serikali haiwezi kutuseparate, iweze kudeal na sisi. Ninajua hawa watu wakituona tunatembea pamoja wanashangaa, hawa watu wanafikiria nini? Hawa wajumbe wanafikiria nini? Sisi jambo letu muhimu kwanza ni kusema hata sisi tunataka kukaa kwa ile meza ambayo keki inakatwa. Tariboigo, mnaona huyu Sifuna? Mnaona huyu Sifuna alipigiwa kura 800,000. Hiyo si ni kura ya presidential candidate? Mnaona huyu wa Mshomba alipigiwa kura 800,000 kule Kiambu, si anatosha kuwa presidential candidate? Sisi pia katika hii group yetu tuko na wengine ambao wanaenda kuwa magavana. Wangapi hapa wanajua the next governor of Nairobi? Gavana wa Nairobi next anaitwa nani? Gavana wa Nairobi next anaitwa nani? Yeye pia tuko na yeye katika kikundi hiki, tunatembea pamoja, tunataka kukomboa nchi yetu. Sababu ya muda niseme hivi, we would like to address President William Ruto. Yesterday, you came to Parliament with your usual lies, with your usual schemes to hoodwink Kenyans one more time. You came to Parliament to launch a manifesto for the next election. You were shy not to tell us the lies that you've been telling us. You lied that you have exported 400,000 Kenyans to go and work in Asia. You lied to us that you'll bring a scheme, a national hospital scheme that would be an improvement to NHIF. Akaleta kitu inaitwa SHA. Shango Korere. Shango Korere. You, President William Ruto, has messed up the higher education funding model. Unataka watoto wa matajiri wasome, watoto wa maskini waendelee kuwa maskini. Na umetega Ruto aende asiende? Ruto aende asiende? Wewe President William Ruto ulianza kutukata pesa ya housing ili wewe na rafiki zako muuze chuma, wewe na rafiki zako muuze simiti. Wa Ruto mbale mwairwe abana baino bale Nairobi na Mombasa bairu chinyo more tayari. Mimi namwambia President William Ruto, sisi tunakupa ilani. We will not allow you one extra minute in State House in 2027. President William Ruto, you have been saying there is no one-term president. Wewe na rafiki zako mnasema eti mtaiba kura. Sisi pia tunakuambia, pia sisi tumejipanga, hiyo kura kama ni kuiba tutaiba, si ndio?
Na pia niambie vibaraka vya William Ruto wale anatuma huku Kisii, tuko na by elections kule Nyamaiya, Ekerenyo na hapa Nyansiongo. Ninawaambia hivi, nyinyi mnajipiga kifua eti mtaiba kura, ati mtakuja na pesa mnunue raia. Raia pesa ikikuja kula taliboigo, lakini kura tunaweka kwa opposition taliboigo. Na niwaambie hivi pia, sisi tumejipanga. Nyege ni kunyegeza, nyege ni kufanya nini? Kama mbaya mbaya, kama mbaya mbaya. Niende kwa watu wa ODM. ODM is not a Luo political party. ODM ni chama cha kitaifa, na Secretary General wetu anaitwa nani? Anaitwa Edwin nani? Sisi tunawaambia wale watu wanajipiga kifua ati ODM tuliachwa bro, kuambia baba pia sisi alitupigia the Monday before the Wednesday before he died, alituambia nyinyi vijana endelea kukosoa hii serikali. Hii serikali mimi nakaa nayo namna hii namna hii, ikifika 2026 kama mwezi ya tatu namna hii sinaondoka, sivyo? Sisi nafanya nini? Sisi nafanya nini? Ama sivyo? Taliboigo Batebiga, nyinyi mnaona Raila Odinga angekaa na mtu ambaye anaua watoto wetu mpaka 2027? Angekaa na yeye? Sababu muda umeyoyoma. Mimi ningetaka nione mikono yenu juu, picha ipigwe, William Ruto atumiwe. Wangapi wanasema William Ruto ni one term? Sema kidole moja, kidole moja. Haya DJ, nataka kuona kidole kimoja juu ya harambee, harambee, harambee. Asanteni sana. Sasa mimi hapa nimetumwa na the next governor of Nairobi County. Mnamjua huyo gavana? Mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Babu Owino ametuma pesa za kina mama wajane 50,000 Kenya shillings. Takole tibia. Ono na inche na kimwarora bono. Nkore mne metiende bokora. Nkore mne metiende bokora. Ono mobwato moigwa. Okorate na chikura korubo machoge mata. Omoigwa oyo gakoruku Nyangenya Gwomanga. Momo maete. Nyangenya Job Nyangenya Gwomanga. Nantumira 10,000 shillings. Lakini whatever. Lakini intara ikaransa. Lakini acha no musani. Atebe one word. Nera atosindigisira abang'ina aba. Nere nabwate obote bwogosoa bunge gaki. Tagocha abakwanie. Mumura naro oruko rwa America. Ogotene n'obochumbe bwa Bonchari. Okorokwa
Right, right. Inje kufarire ndujayo igote tote tige tora abande tukuire. Mulina tuarweza. Agawandi ringa bago. Awa nina baito mo yako. Baba, echo, nyonga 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 nyonga.
Tiga abakwanie erieta rioka iga aru nere omochango oye.
Abamachoge babomba bamiyowe. Gote barame mwagoke wante marame. Ndaenda kusoma taarifa ya habari brief imetasomwa August 2027. Inafuata taarifa ya habari, msomaji ni Okele John Ondieki kutoka Bonchari. Matokeo ya uchaguzi mkuu Kenya yametangazwa. Dr. Fred Okengo Matiang'i ndiye rais wa Jamhuri ya Kenya.
Aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto atapelekwa mahakamani ambapo atakumbana na mashtaka mbalimbali ya kesi za ufisadi. Katika kura za maeneo ya ubunge, eneo la Bomachoge limchagua tena mbunge wao Mheshimiwa Engineer Lofronson Obadia Barongo. Anthony Kibagendi kutoka Kitutu Chache South ndiye mbunge tena. Na kule Nairobi, Babu Owino ndiye gavana mpya wa jimbo la Nairobi, na Sifuna ndiye, lakini Sifuna nataka uwanie kiti tofauti sasa, enda juu, hilo tutazungumza. Anyway, abangira muregaiga balimura ababuraka ebikebasebanga ki ababuraka n'abataka n'abane mwana igaiga birache kende kushirikizana omusanyi one chibuko negoteba yamano sana
Asante sana my brother. Tubwati chidora koru America. Tari koru chidora. Asante.
jina mwandaka kwa bangana bangina kilo mote sukari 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 sukari.
Asante. Na inche na rentiro muchango ne o 100,000 Kenya shilling. Mbuya mono naende Nyasaye akoreki. Mbuya mono naende Nyasaye akoreki. Asante sana. Sese ni bwa.
Iririaterango Anthony Tuoma Kibagendi moiririaterango ngokoigorwa na twakorera ririkane bwa misi gakia Machoge ba minto mbarenga moko wa Anthony Kibagendi amakwani airera abagitutu ba minto bachache. Mbuya sana. Sasa tunaelekea kumaliza, kumebakia tu viongozi wawili alafu tutamatisha. Abantu ba minto ekiagera intatageti gochikoira ase rikonderi ekere Sifuna atarakora ntagete ekere nko mong'ina Gathoni arangerie oyo minto. Abantu ba minto ntagete kobatebiga timo baise kweba engaki twarenge korigichikura iga emwebire gose kombe kwageneria abageni bawo gakimo baise kweba amaya alitwakoreraneire intwe abamachoge inche ngwakambia mono ase kureri mwang'ete na inche rero narorire inche rero narorire tiga nkore ndeta abasani bana abaya bachire bosia batotigere ebisenti byabo tukobaganaga mbuya gose mbobe nanda abantu baminte egento kende ndabatebi inche mose kong'irania yani mose komochani mong'iranie rero narenta abantu 12 mose komochani mong'iranie ake nambe imara karenga mwanchire togendere gokora emeremo amo mbuya mono sana. Bono ase eng'encho ntagete koa Gathoni inche amo n'abasani bane aba Machoge abange ntanyare goteba amarieta abo ase eng'encho chinsa chiagendire ehelicopter nere egwente kobogoria omojumbe oria emoire Western mong'anchere ntangase chibesa na inche narenta taribo tomanye korwa oro torente mbama Gathoni wa Mushomba na Gathoni ero maete kere tokomorenta timanyeti ng'aki mogochikonyegera ng'ana lakini monyegere moikaransete inche.
Amo n'abasani bane narentire chiribu chimia isano nemo. 600,000 for me and my associates. Now, indabagosere, igo ndabagosere, ekere ntabatebinga Dr. Fred Okengo Matiang'i nang'a chishilingi chiribu chimibere imbaretere. Abantu baminto, ere buya busere bobe. Igo ng'ancho omojumbe Obadia Barongo, wetera oboiri n'obosani narosirie chiribu echi echiaikamia ngapi? Chane echomo president yone chaba 200 ione elfu mia ngapi?
800.
Bas, bas, bas. I think your time has gone, Sarah. You will forgive me, please. Unanisindikiza kwa kunipatia pesa. Omong'ina omo mumanyete. Ng'aki akorokwa. Tari Sara Nyaenya akorokwa. Nkonye gaki nkonya abageni bairane mapema gaki. Sara Nyaenya igare e aspiring atagete kobe women rep ya Kisii County otosindikisire ne shilingi chiribu isano ng'atuma matebia obe aka chiribu isano mara ibere ne chiribu irenga ng'akima gotebia omo aspirant women rep Sara Nyaenya ya mono amo nomo MCA. Haya, abantu baminto tafadhali monde mereli nge Gathoni Likondo ale andetera omogeni tari bo mwancheranire.
Asante sana watu wangu watu wangu watu wangu watu wangu ni nyinyi inywe mkachagua huyu kijana. Nataka kusikia we. Nataka kusikia. Ni nyinyi mlichagua huyu kijana, huyu barubaru, huyu chapchap, huyu mweupe, huyu ako smart hivi. Hebu nisikie harambee. Tunasema ya kwanza, tunasema harambee, tunasema Barongo. Ya pili tunasema hiyo ingine, huyo nitawaambia harambee. Nitasikia wana Baba Shoga wanasema harambee. Barongo arudi asirudi. Haki nyinyi mko na bahati, Anamuleta hapa. Imagine, ananitoa kule Githunguri, ananiconvince nifike hapa. Ah, jipigieni makofi, jipigieni makofi. Wewe vile ninaangalia hawa watu, hawa wamama wamekupenda na hakuna mwingine. Wamesema ni huyu aingie tena, aingie tena, afanye kazi, aangalie masilahi ya wajane na wamama na watoto na vijana. Kwisha maneno. Wewe hata posta usitoe. Pesa ya posta ya 2027 ongeza kwa hawa mama wajane. Basi unaweza keti. Seneta wetu, Seneta Sifuna wa Nairobi, MPs ambao wamekuja hapa wakiongozwa na wakomishona, mheshimiwa kutoka Mavoko Nairobi, Machakos, MPs rafiki wangu Profesa Oundo, rafiki wangu Otuoma Kibagendi, Caleb Amisi, Mr. Power, Joshua Kimilu kutoka kule Kaiti, na sijui kama nimekosa Mheshimiwa Amani Waboka. Alikuwa anaokota kuni, akampenda. Akafanya nini? Unafanya hivi, akampenda. Leo Gathoni wa Muchomba anasema hata wewe utapendwa. Lakini wamama wajane, mimi si mjane, lakini nimechaguliwa na wamama wajane na nafanya kazi na wao kwangu Githunguri, na nimechaguliwa mara ya pili, na nina uhakika watanipatia ile kiti hadi maslahi yao. Mama, hata kama umefiwa, nisikize. Mama, hata kama wewe ni mjane, usijifunge ile shuka ya kilio kila wakati. Achilia shuka tuone mali yako. Achilia shuka tuone mali yako. Wamama ha, wamama mwa. Kama huyo Ruth wa Biblia angeenda kuchukua kuni kama amejifunga funga, kama anaonekana kama nakufa kesho, angeonekana na tajiri. Wamama wa Mabachoge, tusijidharau, tujipatie nguvu sisi wamama. Tuko na mali Mungu ametupatia. Mali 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 ya. Kama uko na mali yako fanya hivi, mali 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 ya. Wewe Sifuna, wacha kucheka wewe, unaangalia nini? Tumesema hata kama sisi ni wajane, hata kama wewe ni mjane, angalia uko na meno small, angalia uko na miguu na haina bakora, au tembea na maringo. Hata kama wewe ni mjane, angalia vile uko na macho smart, hebu smile. Halo wamama, hai, tutajidharau tena? Tukidharauliwa hautajidharau. Angalia uulize, ni nini nimebakiwa? Kwani mume kama alikufa, hiyo maneno yako ilikufa? Ilikufa? Si bado iko? Si bado iko? Uko kazi, hauko kazi? Halafu wa mama, wewe Barongo, mheshimiwa, umefanya vizuri sana, umenileta hapa ndio niongee na hawa mama, niwaambie wamama, hizo shuka ni za kwako nyumbani ukipika. Hiyo shuka unajiwekelea hapa, unasema nilifiwa, sina bwana, ni mwanaume mgani atakuangalia kama uko na hiyo shuka? Toa shuka, toa shuka. Neke neke, wamama ha, wamama power. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Na tumeamua sisi wamama hatutaruhusu mtu atubebe ufala. Ninyi wanasiasa wanaume, imetosha. Lazima hapa Kisii tuongeze wamama waingie katika bunge la taifa na la assembly.
Na mimi kama mwanasiasa, Mungu amenijalia nimekuwa katika bunge la taifa miaka 8. Ninajua ninapikia mzee, ninampatia mzee chakula na ninampatia ile ingine ya Mungu, yote nampatia. Nikishamaliza hiyo, ninaingia katika ulingo wa siasa, natembea kama nimefanya kazi yangu yote kama mama. Wamama hai, lazima tufanye kazi yote. Na nyinyi wamama mmebarikiwa. You are the only people who can do two things. Unafanya kazi yako ya kimiumbile na hello. Tuko power, hatuko power? Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiniendelee? Huyu mama Beatrice kuja hapa mama. Mama Beatrice mheshimiwa kuja. Kuja, kuja. Najua time inaenda. Tosha, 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 tosha DJ. Huyu mama ametengeneza historia ya Kisii na Nyamira counties. Na ni nyinyi wa mama mumetengeneza hii historia. Naomba huyu mama Beatrice ashikiliwe, aendelee, asiendelee? Aendelee, asiendelee? Asante sana mama, Mungu akubariki. Ninapoongea hivyo, nataka kuongea na hawa watu wanafikishia William Ruto habari. Mumwambie William Ruto amedharau wamama wa Kenya. Kama William Ruto na serikali yake wanafanya kazi yao, hatungekuwa tumekuja hapa. Nyinyi wote mngekuwa na pesa zenyu kwa M-Pesa. Nyinyi wote mngekuwa mnapata pesa ya Women Enterprise Fund ambaye William Ruto alitoa yote akasema muingie kwa mitandao. Kwa hivyo William Ruto, kama kuna mtu amedharau wamama wa Kenya ni William Samoei Ruto na serikali yake. Aende asiende? Aende asiende? Jana chairperson wa Council of Governors alitangaza, yule governor kutoka Wajir akasema tangu SHA iwekwe nguvu katika serikali yetu, watoto 964 wamekufa wakizaliwa na mama zao. 964 babies wamekufa kwa mahospitali yote hapa Kenya. Niwaulize wamama, hata kama si siasa ninapiga, nikisema William Ruto ameshindwa kulinda maisha ya wamama na watoto wanapozaliwa, nimekosea? Aende asiende? Aende asiende? Jana nilikuwa katika bunge la taifa. Mimi ni mwana mbunge, nimechaguliwa Githunguri. Kwetu Githunguri tunalima majani chai na tunalima kahawa. Jana nikaenda bunge kusikiza rais akipatiana hotuba ya the state of the nation. To my shock, the president said that Kenyan export ya majani chai, ile majani chai tunauza huko Egypt, tunauza Pakistan, imeongezeka maradufu kutoka bilioni 131 billion in 2024 to 251 billion 2025. Hiyo ni kusema ile bonus mulilipwa last year imeongezeka with over 54%. Mimi ninajua kwa uhakika hapa Kisii bonus ya majani chai mlilipwa shilingi 6, 10, 11. Ni ukweli si ukweli? Rais alidanganya, hakudanganya? Aende asiende? Haya basi, nataka munionyeshe kwa ishara ya mkono. Mimi kule kwetu Githunguri huwa tunasema, nikisema harambee, mnasema one time harambee, harambee. William Ruto aende, Na hakuna mtu, kila watu wanamfuata nyuma. Angalieni pale, muko na mtoto wenu pale anaitwa Anthony. Mtoto wenu hapa anaitwa Obadia Barongo. Ati baada ya Obadia, hebu nimalizieni vile mnamuita Obadia. Mnaweka base kidogo, Obadia Barongo, Obadia. Very good. Na tuko na mtoto wenyu jirani hapa anaitwa Edwin Sifuna. Apigiwe makofi Edwin Sifuna. Naomba nitoe pesa ya wamama wajane. Naomba kwa heshima. Hii pesa ni kidogo, ni ya kahawa. Mimi ni mkulima wa kahawa na ninajua kahawa tumeitetea sana, imepata pesa. Ninataka munipatie ruhusa tushikane na wajumbe wenyu hapa tuwasaidie. Kuna sheria inakuja bunge inaitwa Tea Amendment Bill, na hiyo sheria ikipita vile iko, hamjalia, mtaendelea kulia. Kwa hivyo munipatie ruhusa tushikane na hawa wajumbe wenyu wale wako pale. Hiyo Tea Bill 2025 inasema hivi, mtaongezewa.
Ni mtu ambaye
Ya kwanza nilikuwa naambiwa nikiingia pale, watu wananiambia wananionanga tu kwa TV. Leo nimefika, si ndio? Nimefika, sijafika? Kwa hivyo kama umezuia mtu kuniona, utoke mbele yake. Hey, nataka watu wanione. Huko kwetu tunasema mundu kumundu. Nataka tuonane moja kwa moja, si ndio? Tafadhali mupeane nafasi hapo bana. Nataka hawa mama wanione, hawa mama wananionanga kwa TV. Hey, na tumekuja kwa sababu ya kina nani? Kina nani? Hebu nione, wewe umezuia wamama bana. Nataka wamama wanione tafadhali. Vijana, tutarudi siku yenu, lakini leo ni siku ya kina nani? Hey, kaa chini, unazuia kina mama kuniona. Saa ile utaniona useme unaniona. Wewe unazuia kina mama tafadhali. Wewe umevaa jacket ya black. Asante. Kina mama oye! Kina mama oye! Amawina biore. Haki Kikisii sijui, mtanisamea tu. Sasa kwa sababu ya muda, tumekuja hapa kwa mwaliko wa huyu mbunge wenu anaitwa Barongo. Mheshimiwa Barongo yuko wapi? Mheshimiwa Barongo, nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha katika eneo bunge lako, kwa kazi nzuri ambayo unafanyia hawa kina mama na wakaazi wote wa hapa. Uendelee hivyo hivyo na Mungu azidi kukubariki. Huyu kijana mnamuona ni mdogo kunishinda mimi, lakini kazi ambayo anafanya inaonekana, si ndio? Nataka muendelee kushikilia uongozi wa vijana. Unajua rafiki wa karibu wa kijana na watoto ni nani? Si ni mama? Sisi Waluhya huwa tunasema unaweza kudanganya baba yako, lakini mama unamwambia ukweli, kwa sababu mambo ikiharibika ni yeye atakutetea, si ndio? Sasa kina mama, naomba muendelee kushikilia huyu ndugu yetu Barongo hapa, na anafanya kazi nzuri. We are very proud of you. Mimi ndio Sifuna. Nataka uangalie mwenzako umwambie Sifuna oikire, Sifuna oikire. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na maombi yenu, mimi bado ndio katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu wa kiranja walio wachache pale bunge. Kuna jamaa anaitwa William Ruto alikuwa amenitisha ati ataitisha mkutano ya founder members wa chama cha ODM kudili na Sifuna. Hiyo mkutano tulifanya Jumapili ama Jumamosi usiku. Bado Sifuna ni katibu ama si katibu? Kwa sababu akipenda Mwenyezi Mungu na wananchi wakikuunga mkono, hata Ruto akisema nini haiwezekani. So mimi niko hapa kwa mwaliko wa huyu mbunge wenu, tumesema tuje tuwaletee kidogo ambaye tuko naye ili iweze kuwasaidia nyinyi ambao ni wajane. Biblia inasema wajane, si ndio? Niko na pesa yenu hapa, Na mimi niliwaambia mimi si tajiri, utajiri wangu, na nataka niwataje hapa marafiki wangu muone tumefikisha pesa ngapi mimi na marafiki zangu. Muko tayari? Muko tayari? Nina rafiki wangu ambaye ni seneta wa Kisii, amenituma na shilingi 100,000. Ule amebeba mfuko yangu, akuja asimame hapa, tutahesabu na nyinyi, si ndio? Si tumefikisha 100? Alafu katika chama cha ODM kuna yule ambaye ni mweka hazina ama treasurer wa chama cha ODM, anatoka kaunti ya Nyamira, anaitwa Timothy Bosire. Mnamjua? Mnajua Bosire? Nilimwambia nakuja kuwaona, amenituma na shilingi 100,000. Wapi makofi ya Bosire? Haya, pale Kisumu kuna mama ambaye anawapenda sana, niliwaambia nakuja kuwaona. Mama anaitwa Ruth Odinga, akasema nikifika hapa niwaletee shilingi 100,000. Iko hapa pesa ya Ruth Odinga. Imefika ngapi? Imefika ngapi? Imefika ngapi? Haya, ukienda pale Siaya kuna gavana Marwa, gavana ambaye anaheshimika Kenya mzima, anaitwa James Orengo, amenituma na shilingi 200,000. Tumefika ngapi? Tumefika ngapi? Haya, kuna mwenzake ambaye ni gavana wa Kisumu anaitwa Peter Anyang' Nyong'o, yule ambaye baba alikuwa akisafiri anamwachia kuendesha chama. Mnamjua? Mnamjua vizuri? Amenipatia shilingi 200,000, iko hapa. Tumefika ngapi? Ngapi? 7. Kweli? Muko na uhakika? Mnapiga hesabu mzuri? Haya, kuna kijana mdogo sana, kijana mdogo sana ambaye ni mbunge wa Embakasi East, anaitwa Mheshimiwa Babu Owino. Alikuwa akuje na sisi, ndege yake imechelewa, alinipatia shilingi 100,000. Iko hapa pesa ya Babu Owino. Mnakubali hiyo pesa? Asante sana. Na mimi mwenyewe nimewaambia, mimi si tajiri, mimi sijaibia mtu. Hakuna mjane mahali analia shamba, hakuna yatima analia na jina ya Sifuna. Letea shilingi 200,000 iko hapa. Wanajua, ngoja DJ, wale wanajua hesabu sana. Ni shilingi ngapi iko hapa? Milioni ngapi? Haya, Mheshimiwa Barongo, kuja upokee hii pesa. Nataka huyu security wangu wa huyu ni wa Russia huyu. Toa kwa bahasha bwana, unaweza kuwa umeweka mawe hapo ndani. Haya. Asante sana. Asante sana. Mimi najua mtawaombea hawa marafiki zangu wote, Mungu aweze kuwabariki, si ndio? Baraka ya mama na haswa baraka ya mjane. Hata Ruto akitupangia nini, tunaweza kunywa sumu na hatukufi kwa sababu ya maombi yenu, si ndio? Asante sana. Mimi nataka hiyo pesa zaidi, tutaleta zaidi, si ndio? Asanteni sana. Nataka niseme mambo mawili matatu kwa ajili ya mkuu wa chama. Mimi pia ni seneta pale Nairobi. Jana Rais William Ruto alikuja kule kwenye bunge. Kawaida yangu tangu nichaguliwe mimi huwa siendi mikutano ya William Ruto, kwa sababu najua utakaa hapo kusikiza uongo tangu mwanzo mpaka mwisho. Na unajua kuna mjumbe amewaambia hapa, sheria za bunge zinasema saa ile rais anazungumza kila mtu lazima akae kama amenyamaza. Sasa mimi vile mnanijua, mtu akisema uongo nitanyamaza kweli? Si nitasimama niseme hiyo ni uongo? Na weta kwa hapo mwe nirushwe nje miezi 6. So afadhali nikae nyumbani nakaa nikiangalia naandika, akisema hii nasema hiyo ni uongo. Kama anadanganya wananchi lazima tuseme hiyo ni uongo. Mimi nilikuwa najiuliza, unakuja unasema kwamba una mambo manne muhimu na unaanza na mambo ya elimu.
Unasema hiyo ndio itasukuma Kenya ifike mahali Singapore iko, lakini unasahau kuzungumzia shida ambazo ziko katika mambo ya elimu Kenya hii. Mnajua nyinyi kina mama, watoto wetu ambao walifanya mtihani wa KCSE na KCPE mwaka wa 2024 mpaka leo hawajapata certificate zao. Watu wanaenda kuapply kazi za jeshi, za polisi, bila hiyo certificate utapata kweli? Sasa serikali hii ya Ruto hata kuprint certificate ya vijana imewashinda. Hiyo ni serikali kweli? Wako na waalimu zaidi ya 20,000 wale wa junior secondary ambao ni ma-intern, walikuwa wanafanya internship. Internship zao zinaisha Disemba mwaka huu. Unakuta waziri mmoja wa serikali ya Ruto anaitwa Mbadi anasimama anasema, oh, tumetenga shilingi bilioni 6 ya kuajiri hawa watu on permanent basis. Alafu mwenzenu huyu Ogamba ambaye anatoka hapa Kisii anasimama anasema hakuna kitu kama hiyo. Sasa waziri gani ambaye wananchi wataamini? Tutaamini Mbadi ambaye anasema kuna pesa ama Ogamba ambaye ni waziri wa elimu ambaye anasema hakuna kitu kama hiyo? Na rais anakuja bunge hazungumzii hiyo kitu. Sisi tunataka tujue kutoka kwa Mheshimiwa William Ruto, hawa interns wa JS ambao contract zao zina expire December, unawaandika ama huwaandiki? Kuna pesa ama hakuna pesa? Tusonge mbele. Tunapozungumza serikali kuu, ukiangalia ile madeni ambayo iko nayo ya private universities karibu shilingi bilioni 60 ya wale sponsored students ambao serikali imekataa kulipa. Wewe unakuja bunge unaongea mambo ya elimu, unatuambia ndio itatufikisha mahali Singapore iko, na hauguzii haya maneno. Kweli wewe unajua ile kazi unafanya kweli? Anakuja anazungumza mambo ya afya, mambo ya afya. Mama zetu kila siku kule kwenye Senate tunaambiwa mama amezaa hospitali fulani, hospitali imekataa kumwachilia, wamekatalia mama, wamekatalia mtoto kwa sababu hakuna pesa ya kulipa. William Ruto mwenyewe akisimama mbele ya watu anasema ati ukienda hospitali uitishwe pesa, ati upigie polisi. Mimi najua uhusiano wetu na polisi, sisi si marafiki. Wale wako hapa tu ndio rafiki zetu, kama huyu ni rafiki yangu. Lakini wewe hatuwezi kukupigia simu wakati SHA imekataa kulipa. Ndio maana nilisimama bunge nikasema William Ruto akikuja hapa mumuitishe namba yake mwenyewe. Hospitali ikikuitisha pesa usipigie polisi, pigia nani? Pigia nani? Kwa sababu yeye ndiye alisimama akasema baada ya sisi kukatwa zile pesa tunakatwa, matibabu itakuwa bure, na kama sio bure, yeye ndiye atalipa. Harambee zinaendelea. Mgonjwa akipatikana na kansa ama ugonjwa mwingine mzito, familia hapa zinauza mashamba, zinauza ng'ombe hadi tuweze kulipa bili ya hospitali. Ruto alisimama na kwa kinywa chake mwenyewe akasema SHA ikiingia matibabu itakuwa bure. Hizi harambee ni za nini? Hizi harambee ni za nini? Hapa Kisii harambee zimeisha, zimeisha, hazijaisha? Hospitali zetu za kaunti ukiangalia zile pesa ambazo zinahitajika zaidi ya shilingi bilioni 70 ambazo SHA inadaiwa na hospitali zetu. Hata hospitali za makanisa serikali ya William Ruto imekataa kulipa. Mimi kama Sifuna siwezi kaa hapo kwa sababu nimewaambia damu itachemuka, niseme hiyo ni uongo, wanirushe nje miezi 6, na mimi lazima nikuwe hapo kutetea wananchi, si ndio? So mimi nakaa nyumbani naona uongo kwa TV tu, akisema uongo moja napiga shot. By the time amemaliza tumelewa chakari, kwa sababu ni uongo tupu anaongea. Sasa mimi nataka niwaombe mama zangu, sisi wana ODM, nilikuwa pale KICC wakati ambapo tuliandika mkataba na chama cha UDA. Hiyo 10 point agenda William Ruto hakuzungumzia hata point moja wakati ambapo alikuja pale bunge. Tulisema tunataka watu waache kuchukuliwa na polisi kiholela na kuuawa na polisi. Bado nasikia kuna ripoti vijana wanachukuliwa na polisi, si ni kweli? Sasa wewe ukituambia kwamba umetekeleza yale ulisikizana na Mheshimiwa Raila Odinga, wacha kuweka maneno kwa mdomo ya Mheshimiwa Raila Odinga, kwa sababu baba alinipa hiyo kazi, mimi ndio mwenye kuandika huo mkataba na marking scheme ni mimi niko nayo. Siku ile atatekeleza hiyo mkataba, yule atawaambia Sio mwingine, ni mimi mwenye niliandika, si ndio? Tunakubaliana na hawa ndugu zetu ambao wako ndani ya chama cha ODM wanasema wao wana support hii kitu inaitwa broad based. Hakuna ubaya, wewe support tu, lakini msifikirie nyinyi ni wajanja sana. Ukikaa unasikiza mdomo ya hawa watu wa broad based, wanaona wao ni wajanja sana. Anaanza, oh, baba alituambia mpaka sijui 2027, sijui Ruto akifanya hii, sijui akifanya ile, ati sijui tutamuunga. Told you, who has told you that ODM will not have a presidential candidate in 2027? Who has told you? Heshima kubwa ambaye tunaweza fanya kwa Raila, tusiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala, kwa sababu hawezi amka kujitetea, si ndio? Mimi kama Sifuna nataka niseme ninawaheshimu wabunge wa ODM ambao wamesimama kifua wazi, kama ndugu yangu Samuel Atandi amesimama kifua wazi akasema yeye baada ya baba kufa sasa kiongozi wake ni nani? Ruto. Hiyo ni sawa, tunaheshimu hiyo demokrasia. Lakini hawa wakora ambao wanajificha ndani ya ODM na kila siku wanasukuma sera ya William Ruto, leo nataka niwaambie onea nje ya 18, na sisi ambao tumesema hatutamuunga mkono William, nafasi ya kuzungumza, na nimesema mimi Sifuna, mtu yoyote na ndugu yenu hapa anaitwa Fred Matiang'i. Unajua wakati mumeenda kuwinda chui, unahitaji mtu mmoja anashika mguu hii, mwingine anashika ile mguu, mwingine anaidanganya na nyama, tunafunga shingo, mwingine anashika mguu ya mbele, alafu mtu anakuja anapiga mshale, hiyo chui inaanguka chini, si ndio? Wacha Matiang'i ashike ile mguu, Sifuna ashike hii ingine, Kalonzo ashike ile ingine, Obadia mdanganye na nyama, kidogo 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 kidogo, Kasongo wapi? Chini. Lakini ile kitu ambayo tunajua ni kwamba nchi yetu haiwezi kuendelea jinsi ambavyo inaendelea. Hatuwezi kuendelea jinsi tunaendelea. Nataka nikamilie hapo, nasikia wakati umesonga. Nataka nione wale wanasema ya kwamba lazima tukomboe nchi yetu. Nionyeshe tu, nionyeshe kwa kidole, nionyeshe kwa kidole. Asanteni sana na Mungu awabariki. Wacha tumalizie hapo. Thank you very much, Honorable Obadia.
Alenga mwanchete Edwin Sifuna ng'orocha soko bakwele tali omusacha omonto kobarentere milioni engima n'omonto bari. Sasa waheshimiwa, toe ombi la mwisho. Wangapi mmefurahishwa na mngependa kupungia wageni? Asante sana. Sasa kuja omba tafadhali.
Tuamini tukiomba. Mtakatifu na Mungu ishiye mbinguni, tumekuja mbele zako jioni hii tukiwa na wingi wa shukurani, maana tulikuomba uanze pamoja nasi mkutano wa siku ya leo. Asante kwa sababu tumesikia ujumbe wa maendeleo, tumeona vitendo katika wageni wetu ambao wametuletea sadaka kuu ya kusaidia wachane watu wako, wamama ambao wanaendelea kujikakamua na maisha haya. Tuombea mema wanaposafiri nyumbani. Neema zako za usafiri ziandamana kila mmoja, na wanapotumia magari na wengine ndege na wengine miguu, tuomba kwamba utufikize salama salimini na uongezee nafasi ingine mahali popote watakapokuwa. Mbunge wetu ambaye amefanya mpango huu, naye mbarikie katika familia yake na katika yale yote ambazo zitakuwa ni stumbling blocks, ili kwamba yote ambayo yatakayotendeka yatendeka.
Kila mmoja asafiri na neema zako. Ndio ombi letu kwamba utasikia na utajibu kulingana na mapenzi yako, kwani tumeomba katika Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Safiri salama.
Wapatie.
Abubuta bagani mbuya bali. Abubuta bagani Sifuna. Omusacha mwete nchoke. Abang'ina Baba, baba.
Moikaranse buna molego.
Ayo senator. Senator Sifuna Sauli.
Moikaranse buna molego.
Thank you, DJ, DJ, DJ. Tokoriga. Kila muntu te woruga, kila muntu akara sense. Twekanyese tobangwe bono, twekanyese. Abangire kanyese. Abantu barasabangire mibebisete murasukake. Etogodi n'abangire abo baraka abaregesega. Kama tekanyese. Kila mtu akae chini. Kila mtu akae chini please. Abageni pia baike buya. Bono mwana chikasira atoire gento. Bono tiga tobangwe tumanye ngaitogosera. Thank you so much. Abasacha bari karu babu. Nayo mungu twete musacha orekana abuna no kabwata mangana. Murusi yawe tonya olibaga. Thank you.